Majengo, hivi yule Kai yuko wapi? Toka jana alivyotoka nyumbani mpaka saizi hajarudi. Na amekuja na mwanao Sofia hapa. Hebu niambie yuko wapi?
Unataka kumbaka tena? Sasa kwa taarifa yako, huyo mtu unaomuulizia hapa hayupo. Ameshaondoka na hautamuona kamwe.
Nisikilize Majengo. Unaweza ukahisi unavaa, kumbe ndio unavua hivyo. Na usithubutu kabisa kumuua mbwa anayekung'ata mkononi kwa kutumia panga. Madhara yake yanaweza yakawa makubwa kabisa.
Unene wa mbuyu hauchongwi stuli. Wewe unasemaje?
Eh?
Wewe bado mtoto mdogo sana. Wewe kama unaujua wa chini, wenzio tunaujua wa juu. Sio inaeleweka vizuri ya?
Zumba, yaani nimechanganyikiwa kabisa ndugu yangu. Hili jambo linanivuruga vibaya mno. Sielewi Radhia yuko wapi. Kuna mtu anasema mimi ndo nimemuua Radhia. Hivi mimi nawezaje kumuua Radhia? Nawezaje kumuua mwanamke ninayempenda?
Ndugu yangu wenu, yaani kiukweli kabisa kwamba wewe ulishikiwa akili. Hata mimi ulikuwa hutaki kunisikiliza kabisa yani. Eh? Hapa Lazia kila siku alikuwa anakuja hapa analia kwa ajili yako. Yaani sijui hata nikwambie nini ndugu yangu. Eh? Na kwa kuwa mwili wa Radhia haujaonekana, inawezekana akawa hajafa. Na mtu pekee wa kufumbua hili fumbo ni profesa.
Profesa? Wewe si ndio umeniambia kwamba nilimtukana mpaka profesa? Sasa kama niligombana naye, ataweza vipi kunisaidia?
Na inawezekana pia hata yeye mwenyewe akawa tayari ameshajua kwamba hizo zilikuwa sio akili zako. Kwa hiyo wewe mtafute. Mimi na imani kabisa ataweza kukusaidia.
Niliposikia umerudi sikuamini kabisa.
Ndio hivyo shoga yangu. Nimerudi baada ya magumu yote niliyopitia. Kiukweli hata mimi nilikuwa ni mmoja wao kina mama Kabichi. Na siku niliyoumia ilikuwa ni ile siku ambayo nienda kumwambia mama Kabichi kwa Mfinanga yupo hai. Mabaya akanikuta huku.
Lakini bado mimi sikuamini kwamba wewe ni mchawi, kwa sababu hukuwahi kunifanyia lolote baya.
Hata kama bado sikuwa mwema kiasi hicho. Nisamehe sana rafiki yangu. Ila kwa sasa nipo huru. Nimeamua kuachana na kila kitu. Na kama hutoniamini unaweza kumuuliza profesa.
Haina haja hata kumuuliza profesa. Kama yeye ndo kakusaidia, basi atakuwa anafahamu fika kuwa wewe ni mtu mwema. Isitoshe, hukuwahi kuhusika kwenye kifo cha mume wangu. Kwa hiyo sina kinyongo na wewe.
Salama. Nilihofia kukupoteza mdogo wangu.
Mwenzio ameshakufa. Umebaki wewe na mkuu wako. Je, unataka kuendelea na hiyo njia au utatubu kuendelea na maisha mapya? Nakupa nafasi ya mwisho. Tubu na uachane na kila kitu. La sivyo sitakuacha salama.
Mimi baba, yaani profesa, nikwambie ukweli, kuanzia leo natubu, naacha kila kitu, naacha. Yaani nataka nianze maisha mapya, yaani naacha.
Umetoa wapi fimbo? Unataka kuniambia umefungua mipaka?
Bila shaka mipaka yote nimeshaifungua. Ninaona ushirikiano mzuri sana utakuwa ni wenye kupatikana kama zamani. Pia wale maadui zangu ambao walikuwa wakiniandama usiku na mchana nimeshawaangamiza wote.
Ni jambo zuri sana mzee Majengo. Na nina imani wewe utakuwa balozi bora katika kijiji chenu, kwa wazee wenzio pamoja na vijana wanaochipukia. Na kuanzia sasa ningependa kijiji kiwe chini ya mikono yako.
Ombi lako nimelipokea, lakini ushirikiano wako kwangu ni muhimu sana. Naomba usiishie hapa tu leo, ila uwe wenye kuendelea ili kujilinda, kujikinga na wale wote watakaochipukia.
Usijali mzee Majengo, mimi bado nipo bega kwa bega na wewe, kwa sababu kijiji chenu ndio kijiji chetu na kijiji chetu ndio kijiji chenu.
Nashukuru.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani awe juu yetu? Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu.
Professor, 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 Professor.
Dada, uliwezaje kuwaua wazazi wetu? Ina maana siku zote naishi na mchawi humu ndani bila kujua. Dada, wewe sio mtu mzuri. Una roho mbaya sana dada yangu. Ina maana hata mimi ungeweza kuniua Dakalunde.
Hapana mdogo wangu, nisingeweza kukuua. Wewe ni mdogo wangu wa pekee. Nakupenda sana mdogo wangu.
Kama uliweza kumuua baba na mama, ungeshindwaje kuniua mimi? Dakalunde, mimi nakuchukia Dakalunde.
Najua sistahili kukuomba msamaha mdogo wangu, ila naomba unisamee. Nisamee Lazia. Naachana na kila kitu.
Naomba tufungue ukurasa mpya wa maisha. Mimi ni dada yako, na kila binadamu anakosea na anastahili kupata msamaha.
Da Sofia, asante sana kwa msaada wako. Nashukuru kwa kila kitu. Lakini mimi nataka nirudi nyumbani.
Uondoke? Uondoke uende wapi? Hivi Rukaiya unajijua wewe ni mdogo sana. Uondoke hapa nyumbani. Ama kuna sehemu tumekukosea? Kuna sehemu mimi nimekukwaza? Sasa kwa nataka kuondoka. Kule nyumbani utabaki na nani? Hakuna mtu. Ni bora ukabaki hapa tukaendelea kuishi kama zamani.
Natamani kubaki hapa, lakini kule nyumba ipo peke yake. Alafu mimi naweza kujitegemea mwenyewe, naweza kulima, naweza kujitafutia. Kwa hiyo mimi sio mdogo kusema labda nitashindwa kujitegemea.
Basi sawa, kama huo ndo msimamo wako, ngoja shemeji yako arudi. Mimi nitamueleza kuhusu hili jambo. Kama akikubaliana nalo, sawa, sitokuruhusu.
Ah, sawa, hakuna shida.
Jazira! Jazira!
Ah, vipi ndugu yangu?
Safi. Jazira nimemkuta.
Jazira ndio nani?
Kwani wewe nani?
Yaani mimi nakuuliza wewe nani? Na wewe Jazira ni nani? Na wewe bado unauliza tena maswali mimi ni nani?
Sasa nani wa kwanza kumuuliza mwenzake swali hapo? Lakini tambua mimi ndo wa kwanza kuuliza swali. Kwa hiyo inapaswa unijibu mimi kwanza na wewe ndo uulize la kwako.
Ah, mimi wa Jazira simfahamu.
Umfahamu vipi? Akati Jazira anaishi humu ndani.
Ah, tusikilizane bwana. Mimi ndo naishi humu ndani. Na hii nyumba niliuziwa na mdada mmoja hivi. Sasa sijui ndo yeye Jazira au sio yeye. Lakini kwa nilivyosikia alikuwa anaishi hapa na mjomba wake. Lakini mjomba wake amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo akaona auze hii nyumba.
Mama! Jazira ameuza nyumba. Inakuwaje mpaka anauza nyumba? Kwani ya kwake?
Ah, bwana unanichosha bwana, maswali mengi. Nimeshakwambia mimi Jazira simfahamu. Vipi ndugu yangu? Ah.
Ili swala mimi siwezi kuliamini. Nina wasiwasi wewe bwana wake. Kwa hiyo mkishirikiana kuuza hiyo nyumba, kitakachowakuta.
Sasa hata kama mjomba wake apotee, ndio auze hiyo nyumba. Mbona sisi vijana tuna tamaa sana sasa?
Sio kama tamaa. Abi, hata ingekuwa wewe usingeweza kuishi kwenye jumba kama lile peke yako.
Sawa, tuachane na hayo. Utaendelea kumsikiliza mdogo wako Zoya au utakubaliana na ushauri wangu?
Mimi hata sielewi, naona nachanganyikiwa. Sijui nikusikilize wewe au nimsikilize Zoya. Na nilienda pale kwa mkuu, nikamkuta Jazira, nikataka kumkabidhi ile chupa.
Hivyo una kichaa? Huyo Jazira mwenyewe tu ajui kama mjomba wake yupo katika ile chupa. Hebu achana na huo upumbavu bwana. Kachukua ile chupa kaitupe baharini.
Abi. Abi.
Professor. Professor.
Kila kitu kiko humu.
Weka hapo chini.
Professor. Professor. Professor.
Unaweza ukaenda, ila jua tu mama yako hatakuwa salama.
Nalijua hilo. Na anastahili kifo kwa ajili ya amani ya hichi kijiji. Wacha afe. Sina pingamizi kwenye hilo.
Oh, sawa. Lazia yuko nyumbani kwao. Ama kweli mapenzi ni uchizi. Anamjali Lazia kuliko mama yake. Bure kabisa huyo.
Kivuli kinatanda,
Radhia, pole kwa kila kitu na unisamehe mimi. Kiukweli haikuwa akili yangu.
Usijali Wende, nafahamu kila kitu kama iko akili yako.
Kuwa na amani mpenzi wangu, kila kitu kimekwisha, na hapa niko kwenye harakati za kutafuta mshenga ili aweze kuleta barua kwenu nikuoe. Naomba uniruhusu nikuoe Radhia.
Nioe hata sasa hivi Wende, nakupenda pia.
Mimi pia nakupenda sana, nakupenda kutoka moyoni Radhia. Siku zijazo utakuwa mke wangu. Nakupenda.
Wewe ndiye mkombozi wa giza, unasimama mbele ya wachawi na maovu yote, unalinda walio dhaifu, unaangaza njia zao. Wewe ni mwanga wa matumaini, sauti ya uhai. Profesor, nguvu zako zinatisha giza, umebeba moyo wa shujaa na kila uchawi unaokuja mbele yako na
Professor, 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 Professor.
Bwana mdogo, nataka vitu vyangu vyote alivyokupa Wende.
Oh. Mimi nikwambie tu finali. Vitu vyote nimeshavichoma.
Unasemaje? Umeteketeza? Sasa sio vitu vyangu tu, na wewe mwenyewe utateketea.